Si kila shtaka la nia mbaya unaweza kulipiwa fidia. Tunaanza na nani leo? Au kama kawaida?
Lydia anapenda kunisakamizia. Nimemwambia aanze, ananiambia mimi nianze. Maana anasema nikianza nampa nafasi ya kuendelea kuflow.
Unampa flow.
Sasa ananitoa chambo, nitafanyaje?
Aha. Haya chambo
Utu uzima dawa.
Na mimi tena.
Haya chambo wetu tuanze, tunaanza na wakili Ana, yeye ataenda kutupa hints kidogo, alafu Lydia atakuwa anajazia jazia nyama huku tukiwa tunasubiri maoni yako msikilizaji.
Yeah, tumesema si kila shtaka la nia mbaya unaweza ukalipwa fidia.
Haya, karibu.
Maana yake ni kwamba ukishinda shtaka la nia mbaya unaweza kulipwa fidia. Hiyo ni general rule. Lakini exception yake ni kwamba sio kila shtaka la nia mbaya unaweza kulipwa fidia. Ambapo sasa tutakuja kuona kwa nini. Sasa mimi niwaambie tu shtaka la nia mbaya ni shtaka la aina gani. Shtaka la nia mbaya ni shtaka la hila tunasema. Yaani mtu anakushtaki kwa uongo. Yaani nikisummarize kama hivyo. Yaani mtu anaona tu ana nia ya kukukomesha. Kwa hiyo anaamua akupeleke polisi, upelekwe mahakamani, ukashtakiwe ili uwekwe ndani, ili tu awe amekukomesha. Na kumbe alichokushtaki sio kweli. Kwa hiyo inafika kipindi mpaka mahakama inaona kabisa kwamba huyu mtu hana hatia. Kwa hiyo ile ndo tunaita shtaka sasa. Baada ya kushinda ile kesi sasa, ukishashinda ile kesi ndo unaenda kufungua shtaka la nia mbaya kwamba huyu mtu alikuwa ana nia mbaya na mimi kanishtaki, kwa hiyo nimeshinda kesi, inabidi anilipe nini? Fidia. Kwa hiyo sio kila shtaka la nia mbaya unaweza kulipa fidia, sababu kuna vitu ambavyo unatakiwa uviprove. Kwa sababu sio mashtaka yote yanapelekwa mahakamani huwa yanakuwa ni ya nia mbaya. Wakati mwingine mtu ameambiwa huyu ndiye aliyemfanyia kitendo kibaya mtoto wako, au huyu ndiye aliyekutishia jana usiku na kisu, unaelewa? Kwa hiyo unavyoenda kumshtaki unakuwa una nia nzuri tu kwamba amevunja sheria. Kwa hiyo inabidi ili upande wa pili uweze kushinda kesi ya shtaka la nia mbaya, kwamba baada ya kushinda kesi inabidi kuna vitu vya kuprove. Kwa shtaka la nia mbaya, sijui kama hata nimeelezea vizuri, ni lile shtaka ambalo linatokana na kesi. Yaani mimi nimeshtakiwa na mtu kanipeleka mahakamani, anasema nilimtishia labda na kumuua au labda nimembaka au whatever. Kesi za namna hiyo, nimepelekwa polisi, nikawekwa ndani, nikatoka polisi, nikapelekwa mahakamani. Wakati mwingine hata nikakosa dhamana, nikaendelea kukaa huko rumande huko wakati kesi yangu inasikilizwa, nikaja kutoka, nikaja kukutwa sina hatia. Yaani kesi ikasikilizwa mpaka mwisho, hukumu ikatoka kwamba mimi sina hatia, nikaachiwa huru. Kwa hiyo nikitoka pale sasa nina uwezo wa kumshtaki aliyenishtaki, kwa sababu alinishtaki kwa nia mbaya, nikiwa na proof kwamba alinishtaki akiwa na nia mbaya. Kwa hiyo maana yake ni hiyo ndio tunaita shtaka la nia mbaya, kwamba nimeshinda kesi, mtu alinishtaki kwa vitu ambavyo havikuwa vina nia, kwa nia njema tuseme. Kwa hiyo napoenda kufungua kesi, sio kila kesi inaweza kushinda. Kwa hiyo kuna zile element ambazo tulizitaja wiki iliyopita na leo tutaenda haraka haraka ili watu wapate nafasi ya kuuliza maswali. Kwa hizo element ukiwa in case kama umepitia kwenye changamoto ya ulishtakiwa kwenye kosa ambalo hukulitenda na una uhakika aliyekushtaki alikuwa na nia mbaya, una uwezo wa kumshtaki akakulipa fidia. Na kwenye hii mada tumesisitiza sana kwamba watu wanapaswa kujua kwamba ina muda wake, ina time limit. Yaani sio muda wowote tu umekaa miaka yako 5 nyumbani unaweza kwenda kumshtaki mtu, hapana. Mwisho ni miaka 3. Ukishatoka umeonekana kabisa wewe hukukosea na hakuna rufaa iliyokatwa. Maana yake isije ikawa mtu wa pili amekata rufaa. Hakuna rufaa, maana yake ni kwamba wewe umeshinda kesi, umetoka huko huru, unaweza ukamshtaki mtu.